Kuna wakati katika maisha mtu anakaa kimya na kujiuliza, ni nini hasa kinachonizuia kuwa mtu ninayetaka kuwa? Hiko ndicho kiini cha kitabu The Diary of a CEO kilichoandikwa na kijana aliyepitia kuyumba, kupotea na hatimaye kuinuka, Steven Bartlett. Hiki si kitabu cha hadithi ya mafanikio, ni kioo cha maisha halisi. Kinaonyesha kuwa safari ya kujibadilisha haianzi nje, bali ndani kabisa ya mtu. Bartlett anatukumbusha kwamba dunia ya leo imejaa kelele, mitazamo ya watu, matarajio ya jamii na sauti zetu za hofu wenyewe. Lakini anasema kitu kimoja ambacho kinauma lakini kinaponya kwa wakati mmoja. Huwezi kujenga maisha unayotamani kwa kutumia tabia zilizokupa maisha unayoishi sasa. Ni sawa na mtu anayetaka afya njema lakini hataki kuacha maisha ya kutotimiza wajibu. Haiwezekani. Ndipo tunagundua kuwa mabadiliko si namba kubwa, ni maamuzi madogo tunayofanya kila siku. Kitabu hiki pia, Bartlett anaonyesha kuwa watu wengi hawakwami kwa sababu hawana uwezo, bali ni kwa sababu wamejenga hadithi za kuwadhibiti. Wengine wanaamini wamechelewa, wengine wanaamini hawatoshi, wengine wanaogopa kuonekana washamba na kushindwa pia. Lakini ukweli ni kwamba hakuna kitu kinachoumiza kama kujizuia kujaribu. Ni kama kanuni ya maarifa ya David J. Schwartz katika The Magic of Thinking Big aliposema kwamba ukifikiri kwa udogo, maisha yanakupa matokeo madogo. Bartlett analirudia hili katika mtazamo wa kizazi chetu. Mawazo yetu yanaweka dira yetu wenyewe. Moja ya pointi zenye nguvu zaidi ni anaposema kwamba ndoto zako ni bidhaa ya mfumo wako. Kwa maneno mengine, huwezi kutegemea kuwa na akili tulivu kama mazingira yako yamejaa vurugu. Huwezi kutegemea mafanikio ya kipekee kama tabia zako ni za kawaida. Kila mtu anayepanda kilele ni mtu aliyethubutu kuwa tofauti. Hata katika kijiji hapa Afrika unaweza kuona mfano. Kuna yule kijana aliamua kufungua duka dogo la mtandaoni wakati wengine walicheka na wakisema kwamba mitandao si biashara. Lakini miaka miwili baadaye anaajiri watu. Tofauti yake haikuwa bahati, ilikuwa nidhamu na uamuzi wa kutosikiliza sauti dhaifu za hofu. Bartlett pia anatugusa pale inapouma zaidi, mahusiano na watu tunaowapenda. Anasema bila hofu ya kwamba watu wengine ni barabara za kutupeleka mbali, lakini wengine ni vizuizi vinavyotuzuia. Ni kama kanuni ya Mel Robbins katika Let Them Theory, waache wafanye wanavyotaka na wewe endelea na maisha yako. Huwezi kuandika sura mpya kama bado unasoma sura ya zamani iliyojaa maumivu. Watu wanaokuchelewesha, wanaokuita mtoto wa malengo makubwa, wanaokupuuza, waache. Si kwa sababu ya chuki. Safari yako ni ya thamani mno kuiacha mikononi mwa wanaoitazama kwa thamani ndogo. Katika uchambuzi wake, Bartlett anasema kwamba mafanikio sio kile unachosoma kwenye majina ya watu, bali ni namna unavyopambana na kivuli chako mwenyewe, unavyokubali makosa, unavyokabiliana na ukweli, unavyokataa kuishi maisha ya kulinganisha na unavyoheshimu mwili, akili na muda wako. Na anatoa onyo: usijaribu kushinda dunia kabla hujaishinda nafsi yako. Hapo ndipo watu wengi tunapoteleza. Tunafukuza fedha, umaarufu, matokeo makubwa, lakini ndani tumechoka. Hatuna utulivu, hatujijui. Matokeo yake ni nini? Hata tufikie kile tunachokitafuta, bado tunahisi patupu. Katika maisha halisi tunaliona hili kila siku. Mfanyakazi anayepandishwa cheo lakini bado hana furaha. Mfanyabiashara mwenye faida kubwa lakini moyo wake umechoka. Kijana anayefanikiwa mtandaoni lakini usiku analia kwa presha. Bartlett anatufikisha kwenye ukweli huu wa kuumiza. Mafanikio ya nje hayana maana bila utulivu wa ndani. Mwisho wa kitabu unatuacha na wito mmoja muhimu: andika maisha yako, usiyapokee tu. Kila siku ni ukurasa mpya, kila uamuzi ni mstari mpya, na wewe ndiye mwandishi, si jamii, si marafiki, si historia yako. Ni kama anavyosema James Clear katika Atomic Habits, wewe ni matokeo ya tabia zako, si ndoto zako. Na hivyo The Diary of a CEO ni mwaliko wa kufungua ukurasa mpya wa kujijua, kujikubali na kujijenga bila kuomba ruhusa, kwa sababu safari ya mafanikio haianzi kwenye kampuni, haianzi kwenye mitandao, haianzi kwenye soko, inaanza na wewe mwenyewe.